Hello, hujambo mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana Kitenge Updates na hii ni Kitenge TV, sehemu ambayo unapata taarifa za kimichezo kila itwapo leo kupitia kiganja chako tu kwenye mtandao wetu wa YouTube na kule Instagram Kitenge TV pamoja na website yetu pia ya Kitenge, kule unapata taarifa za kimichezo mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Pasina shaka utakuwa buheri wa afya mwanamichezo popote ulipo. Nikukaribishe sana Kitenge Updates, sehemu ambayo nakupa taarifa kemkem kwenye kile ambacho natamani kufahamu na kusikia kinachoendelea kwa sasa. Naitwa Diego, anayekupa picha hapo ni Zuberi Strotman. Nataka nikupeleke moja kwa moja kwenye kile ambacho leo nakwenda kukueleza. Pasina shaka utafurahi pia na kujifunza na kunipa maoni yako kwenye kile ambacho utakisikia nitachokueleza tangu naanza mpaka nitakapofika tamati. Karibu sana, nikusii tu usiniache. Kuna vingi vya kufahamu na kuelewa kwenye hiki ambacho tunakwenda kuzungumza leo. Naitwa Diego. Michuano ya Mapinduzi inaendelea pale visiwani Zanzibar na sasa imefikia hatua fainali ambapo walioingia kwenye hatua hiyo ya fainali ni Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam pamoja na Mlandege kutokea Zanzibar. Jana tumeshuhudia mchezo wa nusu fainali, mchezo ambao umeshika sana vichwa vya habari vya Tanzania kwenye upande wa michezo kwa namna ambavyo mchezo huo ulivyokuwa mgumu na baadhi ya masekeseke yaliyotokea kwenye mchezo huo ikiwemo tukio la kuongezwa kwa muda mrefu na muda wa kutumika zaidi ya ulioongezwa kwenye mchezo huo wa Singida Fountain Gate dhidi ya Simba Sports Club na tukio la kona pia ambapo lilizaa goli la jioni kwa Fabrice Luamba Ngoma na kuiandikia Simba bao moja na kupelekea mchezo huo kuamuliwa kwa mikwaju ya penalty na Simba kufanikiwa kwenda hatua ya fainali ya michuano ya Mapinduzi. Maoni yamekuwa mengi, kila mtu anazungumza la kwake juu ya mchezo ule kwa namna ambavyo muamuzi wa mchezo huo alivyoamua na baadhi ya makosa yalivyofanyika. Nataka nikuache kidogo umsikilize mmoja wa wachambuzi wakubwa Tanzania, Jemedari Said bin Kazumari, akieleza namna ambavyo mchakato wa dakika za nyongeza unavyokuwa na kile ambacho Tanzania hawajakielewa kuhusu dakika zile za nyongeza na tukio la kona lilivyokuwa na mchezo mzima kiujumla. Huyo hapa bin Kazumari anatuweka sawa.
Kwa sababu anayeamua ziongezwe dakika 6 ni nani? Ni mwamuzi ambaye amepima muda ambao mchezo haukuwa kwenye mpira, haukuwa kwenye mchezo, throw in, free kicks, goal kicks, corner kicks, sio kama kuna penalty, kuna substitution, anything. Mwamuzi anasema dakika collectively ni dakika 6 ambazo ndo zimetumika kwenye hizo shughuli, mtu anahudumiwa kiwanjani, sio nini na nini. Sasa hana ruhusa ya kuonyesha kibao tena cha kuongeza dakika zingine, ila anachokifanya ni kwamba kama kuna any stoppage, anachokifanya sasa anaongeza kupitia stopwatch yake. Ana ruksa ya kwamba dakika 6 nimeongeza, anyway mpira haujachezwa dakika 6, ili kukava hizo dakika 6 nyinyi huku mna running time, yeye anatumia stopwatch, sio? Kwa hiyo inaweza kwenu ikafika dakika 99, lakini kwake haijafika dakika 99 kwa sababu ni stopwatch, na haruhusiwi kufanya tena kuinua bodi, ila nyongeza inaruhusiwa. Kwa hiyo alafu zile dakika zinazoongezwa is either side, hakuna dakika zinazoongezwa zikasemwa hizi ni za timu fulani. Young Africa juzi wacheza walifungwa goli 3-1, lakini dakika zilizoongezwa sio 9 sio 10. Mbona Young Africa wakurudisha? Kwa sababu hazikuwa dakika zao peke yao, zilikuwa dakika za timu zote mbili. So swala la kusema aidha dakika zimeongezwa nyingi ni kwa ajili ya Simba au ni kwa ajili ya timu fulani, to me that is wrong. Sawa, tuondokane na hiyo mentality. Dakika zinazoongezwa ni za watu wote na people should learn kwamba muda unapoongezwa unakuwa kwa ajili ya watu wote, na ule muda ukiutumia vibaya, naweza kukupeni mfano Coastal Union na Azam, kama mnakumbuka, Azam ziliongezwa dakika, Coast wakatumia muda mwingi kulala, kujiangusha, kuna nini, mwamuzi akaendelea na mpira, matokeo yake walipoteza game, wakalalamika sana, lakini ukicount walitumia muda mrefu kwenye kupoteza muda, wakiamini zile dakika za nyongeza zikiisha then the game is over. Mpira hauko namna hiyo.
Haya, huyo ni Jemedari Saidi bin Kazumari ameeleza vizuri kuhusu tukio lile. Pasina shaka utakuwa umemuelewa mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Utakuwa umeelewa vilivyo namna ambavyo tukio lile ilivyokuwa na vingi ambavyo ulikuwa unatamani kufahamu kuhusu tukio lile. Yaweke hayo kando. Moja ya story nyingine kubwa inayozungumzwa sana kwenye headlines za mitandao ya kijamii kwenye upande wa michezo Tanzania ni kuhusiana na harambee ya kuchangia timu za taifa za Tanzania ambapo Usiku wa kuamkia leo pale Johari Rotana imefanyika harambee kubwa ambayo kiujumla ilipatikana shilingi bilioni 3 na milioni 700 za Kitanzania kwenye kuchangisha timu za taifa ama kuzichangia timu za taifa ambazo zinashiriki michuano mbalimbali, ikiwemo timu ya taifa ya Tanzania ambayo inashiriki michuano ya AFCON mwaka 2024 pale Ivory Coast, timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars ambayo inashiriki michuano ya AFCON na timu za taifa nyingine kama Tembo Warriors ambayo ni timu ya walemavu na nyingine kadha wa kadha. Fedha hizo zimepatikana baada ya harambee kubwa iliyofanyika pale Johari Rotana na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamis Mwinjuma aka Mwana FA alizungumza kuwa fedha hizo zitakwenda kutumika vilivyo kama mahitaji yake yanavyohitaji kwenye timu za taifa. Kazi kubwa imefanywa na kamati ya hamasa ya timu za taifa za Tanzania ambayo iliteuliwa na Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Damas Ndumbaro. Kamati ambayo ilikuwa ilileta maoni mengi na hoja mbalimbali kuhusu baadhi ya wadau kushiriki kwenye kamati hiyo. Umoja wao umeonekana kwenye kamati hiyo na umuhimu wao umeonekana, ikiwemo Mwijaku, Baba Levo, Joti na baadhi ya wadau ambao waliongoza harambee usiku wa kuamkia leo na kufanikisha timu za taifa kupata shilingi bilioni 3 na milioni 700 za Kitanzania kwa ajili ya kuwezesha timu hizo kushiriki kwenye michuano ambayo wanashiriki hivi karibuni. Yapi maoni yako juu ya fedha hiyo ambayo imepatikana kwenye harambee ya usiku wa kuchangia timu za taifa na vingi ambavyo umevisikia kwenye usiku wa kuamkia leo? Kipi ambacho unaweza kutueleza, mtazamo wako ni upi? Na moja ya malengo ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ni kufikia shilingi bilioni 10 za Kitanzania. Kwa usiku mmoja wamefanikiwa kupata bilioni 3 na milioni 700. Tayari wamefika robo ya malengo ya kamati hiyo ya hamasa pamoja na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Liweke hilo kando. Pia lipo moja ambalo limeshika headline pia kwa mitandao ya kijamii kwa Tanzania, nataka nikugusie kidogo na ufahamu. Tayari timu za taifa ambazo zinashiriki michuano ya AFCON mwaka 2024 zinaendelea kuwasili pale nchini Ivory Coast ambapo michuano hiyo inakwenda kupigwa. Stori kubwa namna ambavyo timu hizo zinavyowasili nchini Ivory Coast, huku baadhi ya timu za taifa zikishika headline kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Ghana na Senegal ambapo zimewasili huku wachezaji wakiwa wamevalia mavazi yanayoonyesha asili ya mataifa yao. Kwa Tanzania imezungumzwa sana namna ambavyo timu hizo za taifa, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilivyowasili Ivory Coast huku wakiwa wamevalia tracksuit na sare za timu. Wadau wa fashion wamekuja na maoni tofauti tofauti wakipendekeza baadhi ya mavazi ambayo yanaonyesha uasili wa taifa la Tanzania, wengine wakipendekeza vitenge ambavyo vinaonyesha asili ya Tanzania, vazi la Kimasai pamoja na bendera na vazi la bendera ya Tanzania. Nataka nikuachie mwanamichezo, upi mtazamo wako kama mdau wa fashion na mwanamichezo pia, unafikiri vazi gani lingetumika kuonyesha asili ya taifa la Tanzania? Kwa uchache tu utaniandikia kwenye comment hapo, kisha nasi tutapita nayo kama ilivyo kuona kile ambacho wewe mwanamichezo umekiandika chenye ukubwa na weledi wenye hadhi ya kimataifa. Hii ni 2024 na hii ni January. Matukio ya kimichezo ni mingi, nimegusia kule Mapinduzi Cup ambapo tayari imefika hatua fainali, Simba dhidi ya Mlandege kutokea Zanzibar. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars tayari imekwisha kuwasili pale Ivory Coast ambapo michuano ya AFCON na kwenda kupigwa pamoja na mataifa mengine, pasi na kusahau pia bilioni 3 na milioni 700 za Kitanzania zilizopatikana kwenye usiku wa harambee wa kuchangia timu za taifa za Tanzania. Sina la ziada, naitwa Diego, hii ni Kitenge TV, tunazungumza kile ambacho nimekueleza hapa. Kitenge Updates pia usisahau. Asante na kwaheri, kwaheri.